Kitu itamuuma forever. Ufunge Willy Paul, usimfunge, asha grasp that and I am sure he does not approve of it. Diana vile vile, hata wakimfunga, niko sure Diana hata ienda home ati, "Ah, at last I am happy, asunana ameshikwa, mtu ashike zake." She will still feel bitter, like, how can you disrespect me this far? If I was your girlfriend, ikaisha, why don't you respect that? Okay, iliisha sawa wewe.
Tumeona what has been trending today that Willy Paul story alianza pale na kusema ni kesi ya hit and run, anaekelewa kesi ya hit and run, ana baadaye akakuja akadelete ile post, na tumeona amepelekwa police station. Tumeona Bahati pia amekuja pale, then Diana's lawyer amespeak at last, amesema it's a cyberbullying case. Sometimes back the things that Willy Paul said, imekuwa story mingi. Maybe have you heard about this?
Hapo mwanzo hiyo vita nilikuwa nimeisikia, lakini sikuwa najua ni serious. Unajua wanamuziki wanakuwaga na mchezo mwingi sana. Saa zingine wanafanya kama kiki. Sasa utapata Diana wakiwa pamoja na Bahati na Willy Paul wamezungumza. Sasa wakati wanakuja, wewe sijui uko na mtoi akai wako nini nini nini, wakati wanazungumza hivyo vitu unapata maybe ni kupropel maybe mziki wa Bahati ama mziki wa Willy Paul.
Willy Paul, yeah.
Lakini kama ilikuwa ni mambo serious, unazungumzia hivyo mke wa mtu, hata kabla ya sheria ama sijui defamation, cyberbullying, hiyo ni makosa. Mimi nakwambia kama unajua bibi ya mtu ni malaya, funga mdomo wako. Kwake si malaya, kwake ni mke. Kama unajua ana tabia mbaya ni sawa, kwako ni tabia mbaya, kwake anapendezwa na hizo tabia mbaya, labda hizo ndio zimemvutia.
Oh, yeah.
Unanipata? Kwa hiyo kama alizungumza haya maneno na ilikuwa ni serious, niko sure inafaa kuwa funzo. Simchukii Willy Paul kwa sababu simjui. Simpendi Bahati kwa sababu siwajui. Hao ni wasanii kivyao, mimi ni msanii kivyangu. Baadhi mimi ni mwimbaji, mwanamuziki. Nikiingia muziki, nikiingia muziki hapa hivi watu wengi hata Khaligraph atakuwa mwanakwaya.
Utatuangushia malines.
Maana mimi ni mkali bana, wewe usicheze na mimi. Hichi Kiswahili kimetoka mbali eh.
Utaapprove, utaapprove.
Ah, kiasi tu. Unanipata? Anyway, so what I'm trying to tell you is we really have to measure our words when it comes to media. And I keep on telling many youth, kuna watu wengi sana wana hiyo tabia ya kurusha maneno tu hivi hivi. Let me tell you, that thing can put you in a corner yenye huwezi kuruka. Na inaweza kakuaffect kama sasa unajua Willy Paul.
Oh, yeah.
Willy Paul ni mwanamuziki. Hakuna mtu anaweza kuandika muziki akiwa na wasiwasi. Unaweza andika muziki mzuri ukiwa na stress. Mamangu ni mgonjwa, unakaa chini unaandika mistari ingine mtu hata haiamini. Unasikia tu lyrical genius. Stress. Lakini sio wasiwasi. Sasa kama sasa Willy Paul ako ndani anashindwa, hii kesi itendaje? Au siku na venye tunaweza bonga tu sort hii kitu.
Sure.
Una get? So zikiendelea hivyo, akando yeye kuwa brand, anaafektiwa sana kuandika kimziki wake na kuendeleza habari zake. Unanipata? Kwa hiyo ni vizuri tuchunge maneno ya vinywa yetu. Hata Biblia inasema, so unajua wote walikuwa ni wanamuziki wa miziki ya Injili.
Oh, yeah.
Bahati pamoja na Willy Paul.
Na Willy Paul, yeah.
Na walikuwa wanaimba nyimbo nzuri sana. Kwamba nilikuwa tu nakumbuka wimbo ya Gloria na Willy Paul. Huo ndio wimbo naujua tu mimi.
Oh, yeah.
Huo ndio wimbo naujua wa Willy Paul na ni wimbo ambao ulinivutia sana. Mimi nilikuwa nimekaribia sana kanisa. Lakini siku hizi nikawacha, nikakaribia sana Mungu, nikaachana na kanisa kwa sababu ya ukora mwingi, na wasanii pia wakatuonyesha kwamba kuna ukora kwa makanisa wakatoka, sisi nafanya nini? Unaelewa? Kwa hiyo pia kuna pande ya msamaha. Unaona?
Yeah.
Haifai kuwa so strict sana. Hawa ni ndugu, wamegrow pamoja. Huyu mwanadada amekuja hapo baadaye. Before then tunaona kwamba Bahati ako na mtoto mwingine na mwanamke mwingine, unaelewa?
Yeah.
Lakini hawa watu wawili Bahana Willy Paul wamekuweko kimoja sana kuanzia zamani kabisa, unaelewa?
Willy Paul. Yeah.
Kwa hiyo pia wakuwe kama ma brothers, you can also kidogo tu unashusha hasira. Unaweza mwambia Bahati, unamwita mwanadada kando, unamwambia mama, najua imefanyika imefanyika, lakini hajakuua.
Yeah.
Huyu ni ndugu yangu, tunaweza tumekosania heshima, tumemwonyesha kwamba tunaweza chukua mkondo wa koti, serikali ikaamua, lakini tusimfunge kwa sababu pia Willy Paul ukiangalia apart from yeye kuzungumza maneno fulani hivi mabaya mabaya, ni mtu ambaye anaweza akarekebika na akaendelea kufanya kazi yake. Willy Paul, Bahati pia akafanya kazi zake vile anazifanya tu vizuri, na wakaendelea. Kila mtu anatafuta mpunga, mwisho wa siku ni mpunga.
Tunapata Diana na Bahati, there are some people wenye wamekuwa wakirushiwa mawe sana kwenye mtandao and Almost kila mtu amekuwa akirusha mate, not mate, sorry, mawe na wamekuwa wakivumilia pale, but Willy Paul wanasema alienda to the family level, of which if I quote the diss track yenye Willy Paul watu walisema alipea Diana pale, ni alianza ushawairusha kijiko kwa sufuria. Hivyo ndio nilisikia the first time alinipea. Akaendelea kusema pale kwa yule mwanadada, politicians wameingia ndani, wenye footballers wameingia ndani, vitu mingi. Hata akaendelea kusema hata huyo mtoto wa kwanza unaweza pata si wake, si wa Bahati.
Hiyo inamaanisha kitu moja. Diana ndiye mrembo sana. Mimi kwangu inamaanisha Diana ni dem mrembo na ni kitu ya maana. Kama ilikuwa sufuria, mbona kwenda kutafuta nini? Kikombe? Wewe ungetafuta ndogo kama ile ilikuwa sufuria. Alafu kitu kingine, ile ni diss track. Huwezi, wacha nikwambie. Naweza sikia vibaya sana nilale na wewe mfano, tafadhali ndugu yangu, tunajuana, ni mfano. Mimi kama mtangazaji wa serikali nasema tu, yani mfano.
Mfano, yeah.
Yeah. Siwezi furahia nikajua ulilala na Bahati, ulilala na Willy Paul, alafu mimi najua hivyo nikuja nilale na wewe. Ni ngumu sana.
Sure.
Unless I'm not straight.
Oh, yeah.
Mimi ni mtu a diss track. But unfortunately, the other party took it personal. Mimi kwanza ningekam kwanza venye nani Diana huwa na rap. Yeah, mimi ni sufuria nilipika mbogo kakula. Kama ilikuwa mbaya mbona ulikula? Siku hizi umebaki peke yako unanyonga.
Ukarudia.
We ni monkey, miti upandi. Shida yako ni nini? We ni punda. Ona sura imekataa unadinda kama vile ulikataliwa na ningeleta hapo ma vibes nini? Unaelewa? To make pesa at the end of the day. Because if you take it too personal, by the way, itakuhurt sana.
Oh, sorry to cut you short. The lawyer venye alikuwa anaongea alisema the reason why walifanya wakafika hiyo extent ni because the children were involved kwa hiyo the diss track.
Hata kama ni children. Unajua diss track si eti kuna pahali kumeandikwa this is how you write your diss track. Kama kungekuwa na hiyo guidelines, then tungesema Willy Paul, you went against the guidelines of how we do diss tracks. Of course, as an individual unafaa kuelewa kwamba mimi, by the way, mimi personally sipendi mambo na kuguza familia ya mtu.
Oh, yeah.
Personally, I don't like and I don't approve of that. Naweza jam sana, lakini unajua Bahati na Willy Paul wanatoshana. Wale ni watu wangeitana tu kando. Ni mimi husema tu wachukue kisasi chao, walimane mangumi. Unaget? Walimane tu mavidis mavidis. Alafu waambiane, bro, sasa shida yako ilikuwa nini? Mbona unataja watu wangu? Unatajaje watu wangu bro? Mimi nakubali diss yako iko fiti, lakini watu hivi unawafanyaje hapo ndani?
Oh, yeah. Sure.
Unaget? So hizi vitu pia inafaa maboys walani. Kesi zingine za maana huko zitakuwa delayed sababu ati msanii fulani ameshtakiwa. Kuna mtu hapo ameiba hata Nairobi nusu ni yake. Hizo ndio kesi ambazo mnafaa pia mnapatia mahakama nafasi wazungumzie.
Oh, yeah.
Lakini vitu vidogo vidogo kama hivi ni hata anapatiwa disciplinary action, unaget?
Yeah.
Anaambiwa unakuwa na house arrest haraka haraka. Unakuwa na house arrest na utakuwa unaandika for the next 90 days you write apology letters without, unaelewa? Without fail. Kila siku unaandika apology letter kwa Bahati, unaandika apology letter kama ulitaja mtoto pale, mtoto hao watoto wote, kila mtu unawekea leta tano tano kila siku, ili kuwe funzo kwa wengine, lakini sikuwe wasitake hivyo so much serious and with pain, because wacha nikwambie, na hii ni kitu wa Kenya nawaambia nyie wote, hakuna kitu mbaya kama kufikiria kwamba ukifanya hivi utapata solution ama utakuwa umesolve.
Yeah.
Wale watoto kama tuseme ule mkubwa, kuna ule mtoto mkubwa ambaye ni wa Bahati, Morgan, alisikia ile kitu, hiyo kitu itamuuma forever. Ufunge Willy Paul usimfunge, I shall grasp that and I am sure he does not approve of it. Diana vile vile, hata wakimfunga niko sure Diana hata ienda home ati ah, at last I am happy, asunana ameshikwa, mtu ashike zake. She will still feel bitter, like how can you disrespect me this far? If I was your girlfriend, ikaisha, why don't you respect that? Okay, iliisha sawa, wewe unasikia vibaya sawa, labda hata mimi nasikia vibaya, I had to go lower to someone shorter than me na nilikuwa nakupenda wewe. So hamna haja ya ile kuchukua so much, kuchukua vitu personal manze, huwa zina kuhurt more kuliko mwenye amefanya ile kitu. Wakati mimi nikuja hapa nikutusi, itakuwa ni rahisi sana kwangu mimi kusahau nilikutusi, lakini wewe mwenye umetusiwa ni ngumu sana ishi.
Sorry tena ku cut short pale. Tuliona pia Diana kuna time alicome out pale kwa YouTube yake akilia machozi akasema there was attempted rape.
Yeah, I heard of such, and then that was disputed like very immediately, unaelewa? So if there was a if me, I don't understand if the claims that actually Willy Paul alikuwa boyfriend wake, then tuna hiyo yote tuna cancel. Like, how do you rape your wife? How? Or your lady, unaelewa?
Your girlfriend, yeah.
It doesn't really make a lot of sense unless ilikuwa ni shot ya kwanza, then boy akaambiwa mimi nanyesha.
Yeah.
Boy akasema nanyesha nini? Kwani wewe uko na mawingu? And maybe akaforce tu hapo hivyo, acha nichape kamuyo haraka haraka nikisonga maybe. But it's very difficult for me to believe that there was a rape attempt on a girlfriend.
Tukimalizia, obvious kesho tutasikia court itaamua nini and the rest. Tukimalizia Watchdog, tumeona pale, tunasikia pale Willy Paul ameweza kureleasiwa on a 100K bond. Maybe advise him pale when he's on his way home, mwambie kitu kama brother.
Willy Paul ni kama mtoi wangu mdogo sana, yani mimi ni mtu nimekula miaka, anyway, uongo. Willy Paul kama brother, the thing, utafute lawyer. Bro, tafuta lawyer, huyo lawyer wako mnasikiaga mko na malawyer. Wasa wanasemaga tu uko na malawyer. Mimi pia nina lawyer wangu Dan Sanomari, manze, big up on yourself. I like what you're doing, sir. Anyway, wafike wasort hiyo kitu before. Mimi kama Willy Paul, mimi kwanza naweza tengeleza kisanga ingine moja kali sana. Wakenya wanihurumie. Naweza kuja hapa katikati ya tao, nitembee na magoti mpaka huko, niseme nimeomba msamaha. Nilikosea, niliropoka, mimi naomba unisamee kama bro wako. Tumetoka mbali mpaka nianze kumkumbusha vitu za huruma. Bro, unakumbuka? Kata pride, hiyo kiburi toa. Enda uambie Diana, manze, nilikosea. Nakubali makosa yangu, nilikosea. Baha, we ni bro wangu, si eti tumejuana saa hii kwa makosa. Tulijuana before makosa, tulijuana before mama.
Yeah.
Naomba msamaha. Aende pale wasort isifike huko.
Yeah.
Juu ikifika huko, alafu wapatikane na hatia, wamchukulie hatua. Trust me, kurecreate tena Willy Paul, ai, hiyo itakuwa ni ngumu sana. Alafu pia kutakuwa na ile trust issues. Kampuni hazitataka kuwork na Willy Paul, huyu ni rapist. And anything that happens actually in our country, unfortunately, in Kenya, as long as it concerns ladies, mwanaume hata kama you are on the right, itakuwa ni vigumu sana we kushinda hiyo kesi. Tunajua sana mtoto wa kiume amefinyiliwa, amefinywa mbegu. Mimi hata siku hizi natembea na mbegu moja ndio nisifinywe, sababu naweza finywa mbili alafu mambo yakaribika, nikose CD. Sasa unacheki, but I'll urge Willy Paul, please go find that family.
Yeah.
Nyenyekea, ask for forgiveness. Hata wakisema publicly, kuja publicly, ita media houses, tukuje waseme mimi nilifanya mess. Of course no one hasn't fucked up. I have fucked up. Please, naomba msamaha.
Yeah.
Niko sure hata hao wenyewe wata feel so much guilty kwa sababu pia watakuwa na mess jina yao. Mmeomba msamaha lakini mmeamua mwenzenu amwage unga kwa sababu ya ni mzazi. Willy Paul sijui ni mzazi, niliona kwamba ako na mtoto, siyuko sure, lakini Diana Baha najua ni wazazi.
Yeah. Mzazi.
Na wazazi mnafaa kuset that example. Bahati akisamea Willy Paul, Diana vile vile, watakuwa wamefunza wale vijana mafunzo makubwa sana ya Biblia, kwa sababu kuimba secular haimaanishi hawa watu, na msikuwe mnaweka bag za vitenge nyuma yangu jamani. Hii kampuni ni kampuni nzito, ni kampuni ya Marekani.
Aha.
Mnaweka vitenge nyuma yangu.
Oh, pole pole.
Hii ni laana na mnajaribu kuniulia karibu. Msirudie msijaribu.
Nyota. Wanaiba nyota.
Hii vitenge mpatie Baha. Find a way. Find a way in your heart. I know there is that way. And pick that forgiveness. Samea kijana. Amekosea ndio. Atalana adabu yake ndio. Lakini msamehe, mpatie baraka zako kama mzee mwenye nyumba tunakuheshimu. Oh, mzee analisha watu wengi sana. Baha analisha watu wengi.
Sure.
Chini ya maji nimesikia Baha analisha watu wengi sana. So kama mzazi, samea mkubwa na mdogo. Samea tu kijana wetu, anaitwa Pondo, na jina Pondo linakuwaga na kisirani. Si hata Willy Paul mwenyewe, lakini jina ndio linakuja na kisirani. Kwa hiyo samea Opondo, kijana atulie, aweze kuandika msamaha officially and retract those words, possibly pull down that video. Hata kama isha create that damage, Put down that video or any audio that is out there na maisha yaendelee.
Yeah.
Hamna haja ya kuharibiana kabisa mpaka mtu mkamuua. Yeah.
Thank you so much for your time, Dog. Guys, that